Hii kaunti ya Uasin Gishu tumewapatia 2.2 billion ya markets kujenga market 11 mpya Uasin Gishu County. Ile kazi unasema iwekwe Jerus wapi? Nataka Jerus hapa. Mi biik chetya Jerus kale ng'omong'erin. Okwek biikab Jerus. Mnasema tuweke Jerus moja. Haya, kwa sababu mmesema tuweke Jerus moja, nitatafuta milioni 50 tuweke Jerus. Sawa sawa. Fanya biashara, si ndio? Muko na bidhaa ya kuja kuuza, ama nyinyi ni wale wa kufunga duka saa 11? Pale tutaweka stima, tutaweka cold room, tutaweka maneno hiyo ingine. Tunataka biashara ifunguliwe mpaka saa 6 ya usiku, lakini sio biashara ya sikalame, biashara ya kuuza bidhaa mazao yenu ya kutoka shambani. Sijui kama tumeelewana, tuko pamoja? Hiyo kazi yote tunataka tufanye tukiwa pamoja, tukipeleka taifa letu la Kenya mbele. Hiyo ile kazi ambayo imebakia sasa kwangu ni kazi ya hii barabara, si ndio? Hii barabara zetu sasa hapa ndio nimezipangia mwaka huu. Mtaona mambo ya barabara mwaka huu ikiendelea, kwa sababu pale nyuma, kwa sababu ya pesa nyingi zinazohitajika barabarani, uchumi ilikuwa imeenda segemnege, lakini sasa nimenyorosha uchumi, na sasa hii maneno nitapanga maneno ya barabara, tanyorosha barabara kila mahali. Mliona nilianzisha jana, na tunataka tuendelee mbele pamoja. Mwisho, mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Uasin Gishu, tumekubaliana ya kwamba njia ya kupeleka Kenya mbele, njia ya kuhakikisha ya kwamba transformation ya Kenya inakimbia kwa kasi ni kuunganisha Wakenya wote bila ya kujali dini ama kabila ama mirengo ama sehemu mtu ametoka. Tuungane sisi wote, kwa sababu Kenya hii haiwezi kufaulu pande moja. Kama tunafaulu, tunafaulu kwa pamoja. Mimi nawauliza watu wa Uasin Gishu, mnakubali tuunganishe Kenya iwe moja? Mnakubali tuungane ama mnataka tutengane? Mnasema tuungane? Mumependelea ya kwamba hata ile serikali ya broad based tuingie ndani sisi wote tupeleke Kenya mbele? Hebu nione wala wanasema tuungane. Kuna watu wengine ati wananikasirikia ati kwa sababu nimeunganisha Kenya, ati wanataka Kenya ya kutengana. Kuna mwananchi hapa anataka Kenya ya kutenganisha watu wengine? Mnasema tuungane, tushirikiane. Mimi nawauliza viongozi wenzangu, viongozi wale ambao katika vichwa vyenu mnafikiri ya kwamba mtatenganisha Kenya, muendeshe siasa ya chuki na migawanyiko, mimi nataka niwaambie, you will fail and you will fail miserably, because this country can only move forward if we are united, if we are together, and that is how we are going to have a nation that all of us are going to be proud of. And I am going to stand firm in uniting the people of Kenya against all odds, against all the naysayers, because Kenya must make progress. And this is the moment for Kenya to make progress. Tumeelewana jameni? Hayo kashine. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Momage kichu. Cho okose cho? Aha. Tokosak changuny bwana. Okose? Eh. Oh, sija wasiwasi mi. Anyway, mameche amwa ng'alek kochang'a. So mimi nimeshukuru sana, nimefurahi sana kufika hapa Uasin Gishu.
Asante sana viongozi wote, na tushirikiane. Ya muhimu sasa ni nyinyi vijana. Vijana tuko? Vijana tuko? Mimi nataka niwaambie vijana, mjipange vizuri. Mmesikia hii miradi yote nimetangaza pale, tunahitaji vijana wa kufanya kazi. Housing, tunahitaji vijana wa kufanya kazi. Markets, tunahitaji vijana wa kufanya kazi. Export ama labor mobility, wale vijana wanaenda kufanya kazi nchi za nje. Vijana zaidi ya 280,000 tayari in the last 2 years wameenda nchi za nje. Wawe wale vijana wanaenda nchi za nje, pia vijana wa hapa wako. Vijana, mjue ya kwamba kuna nafasi katika digital jobs, katika digital hubs. Kila mmoja wenu ujipange, tutaajiri walimu, tutaajiri askari, tutapanga maneno ya export of labor, tutapanga maneno ya housing na mambo ya markets, ili tupanue nafasi za ajira kwa vijana wetu. Nyinyi kama vijana mjipange, kila mmoja wenu ukae chonjo na utafute nafasi yako katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Bas, mimi niko hapa na viongozi wengi. Kwanza niko hapa na Deputy President of the Republic of Kenya. Wapi huyo muungwana?